Na katiba ya chama chetu, na vile vile kwa mazoea na msimamo imara wa muda mrefu, nchi yetu haina dini. Haina dini yake. Wananchi wana dini zao ambazo wana uhuru kamili wa kuzifuata na ambazo zinaheshimiwa kabisa, mradi hauvunji sheria. Mniruhusu niseme maneno, nisome vile vile maneno machache aliyosema Rais wetu Mama Samia tarehe 29 mwezi Juni mwaka 22. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliita bodi yetu Ikulu kwa mazungumzo na akaomba tuzungumze. Akasema maneno mawili, nitayasaja mengi lakini nitasema mawili. La kwanza, mambo yawe mapya katika taasisi. Malengo ya dialogue, Nyerere aliunda taasisi akiangalia tulikotoka. Akaendelea na ndiyo mwisho. Akasema, na nukuu, turejee katika nchi iliyokusudiwa kujengwa wakati wa mwanzo, nchi itakayowika, yenye msimamo, yenye umoja na amani. Haya yalikuwa maneno ya rais wetu Mama Samia tarehe 29 Juni. Siku chache zilizopita tulipata tatizo na kidogo tukatetereka. Sitaki kurudia kilichotokea, mnakifahamu. Tangu tarehe 29 tumetembea kidogo, tuna aibu. Hayo maneno ya marais wetu ni kama kitu kilipita katikati hapo tukatetereka. Lakini bahati nzuri hatujaanguka, bado tupo. Na aibu hii si yetu peke yetu, wanaotufahamu majirani zetu ndani na nje wanasikitika pamoja na sisi. Hawakutazamia kwamba na sisi Tanzania kwa miaka hii tulio tumekuwa mfano mzuri. Wasema na ninyi ukiwa hivi na sisi je, imekuwaje? Imekuwaje rais wetu kwa kuzingatia unyeti wa jambo lenyewe na ukubwa wake uliotokea tarehe 29, yeye aliamua kuunda tume itutazamie kwa kina na kwa upana ili baadaye atueleze nini kilitokea. Katika kujua nini kilitokea.